Endelee na taarifa zetu. Wakati fulani maisha yanaweza kuwa na shughuli nyingi, na ndio maana ni muhimu kuwa makini kuhusu kuchukua muda ili kuipa kipaumbele afya yako. Na kwenda kwa uchunguzi wa mara kwa mara huweka mtu katika nafasi nzuri ya kupambana na maradhi sugu ambayo yanaweza kujitokeza. Na shinikizo la damu ni mojawapo ya vipimo ambavyo mtu anafaa kupimwa mara kwa mara ili kuhakikisha maisha anayoishi ni maisha bora. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Esther Gashunga anatujuza mengi katika makala ya kila Jumatano ya afya yako.
Ingawa hakuna dalili kamili za wazi kwa shinikizo la damu, kuna ishara ambazo mtu hafai kupuuza.
Kwa kadhaa na si wengi huwa ni either kuumwa na kichwa, macho kukua haoni vizuri, ama kusikia moyo unapiga kwa nguvu au haraka. Wengine huwa ni kufura miguu, but lakini hiyo ni wachache. Wengi huwa hakuna dalili yoyote.
Kuna vichochezi mbalimbali ambavyo huchangia pakubwa kusababisha shinikizo la damu.
Kuongezeka kwa umri, mishipa inakuwa ngumu na pressure inaongezeka. Wengine ni kwa madawa fulani, either wanatibiwa kwa magonjwa mengine, hiyo inaleta shida ya pressure. Kuvuta sigara, pombe, kuongezeka kilo,
Ili kudhibiti shinikizo la damu, mgonjwa anashauriwa kufuata maagizo ya daktari vilivyo.
kutumia dawa inakuwa kwa uhai wao wote. Saa zingine tunaweza angalia kupunguza dawa ama kubadilisha dawa. Kwa watu wengine wamekuwa wamebadilisha lifestyle yao, maybe ni kitu wamepunguza kilo, wamepunguza kunywa, wamepunguza sigara, vyakula vile wanatumia imeimprove, na hiyo inafanya maybe hatuhitaji kiwango nyingi ya dawa.
Kulingana na Daktari Rabogi, wagonjwa wa shinikizo la damu wanafaa kuwa na kifaa cha kupima na wawe wakipima mara kwa mara.
Ile tuna prefer kwanza ni hizo za nyumbani kwa watu wengi sana, kwa sababu hiyo ndio environment yao ya kawaida. Watu wengine wako na wasiwasi wakija hospitali, hiyo inaweza ongeza pressure yao. Wanaweka kwa mkono, wanapima ni ile mishipa ya mikono kuona inapiga kwa kiasi gani. Ile kipimo ya juu isiende juu ya 140 na ile kipimo ya chini isiende juu ya 90.
Na kwa vile vichochezi vya shinikizo la damu ni tofauti, pia matibabu mara nyingi huhusisha mchanganyiko wa mabadiliko ya maisha na dawa.
Tiba ni kutumia hizo tembe za kupunguza pressure, but hatuwezi sema kuna cure vile kwa hao watu.
Esther Gashunga, NTV.